To fight your own battles.
Ujumbe wangu una kichwa, jifundishe kupigana vita vyako.
Three levels of spiritual battles.
Kuna viwango vitatu vya vita vya kiroho, na kabla ya hapo unahitaji kuelewa
And before that, you need to understand life is not a fanfare.
maisha sio burudani, maisha ni vita.
Life is a warfare. That is why when somebody is sick and he has been taken to the ICU, maybe he is on a machine, life-giving machine.
Hiyo ndio sababu wakati mtu ni mgonjwa na amepelekwa ICU, labda ako katika chombo cha kushikilia maisha, utasikia watu wakisema
You will hear people say, oh, please pray for so-and-so.
tafadhali ombeeni fulani,
He is fighting for his life.
anapigana kuokoa maisha yake, anapigania maisha yake.
He is fighting for his life. His life is now hanging on a balance.
Maisha yake sasa yananing'inia kwenye mizani.
This is a level where the doctors can only treat.
Sasa hiki ni kiwango ambapo daktari anaweza tu tibu, anaweza tumpa madawa,
He can only take medication. He may have very good wife, very good husband, very good children, but none of them can help them at that time.
anaweza kuwa na watoto wazuri, mke mzuri, lakini hakuna yote anaweza msaidia wakati kama ule.
He may have a lot of money in the bank.
Anaweza kuwa na pesa nyingi mno kwenye benki, anaweza kuwa yeye ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni kubwa ya kimataifa,
He may be a CEO of the greatest international company. But at that very hour,
lakini katika lile lisaa
we say this man or woman is fighting for their life.
huwa tunasema huyu mtu mume ama mke anapigania uhai wake. Sasa hayo yasikufanyikie,
May that not happen to you in Jesus' name. May the enemy not crush you to that position in Jesus' name.
adui asikushushe katika lile eneo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty holy name. How many are with me?
Hallelujah.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In other words, there comes a time in life
Na maneno mengine inakuja wakati katika maisha
you forget about the battles of others
unasahau kuhusu vita vya wengine
and you concentrate in your own battles.
na unalengea vita vyako binafsi.
And I want you to understand why I have said life is a warfare.
Na ningependa uelewe kwa nini nimesema maisha ni vita.
When the Bible says in Romans 8:37,
Biblia inasema katika Warumi 8:37,
Romans 8:37, no, in all these things we are more than conquerors
katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi kwa yeye aliyetupenda.
to him that loved us. There is no word conquering where there is no word war.
Hakuna jina zaidi ya washindi mahali ambapo hakuna vita.
There is no word more than conqueror where there is no warfare.
Hakuna jina zaidi ya washindi mahali ambapo hakuna vita.
Hebrews chapter 11, verse 32 and 33.
Waebrania 11 mstari wa 32 na 33.
I have said Hebrews 11 and 33, verse 32, 33. And what more shall I say? I do not have time to talk about Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel, and the prophet.
Na sina niseme nini? Sina wakati wa kuongea kuhusu Gideoni, Baraka, Samson, Jafta, Daudi, Samueli na manabii.
Verse 33 says, who through faith they conquered kingdoms, administered justice, and gained what was promised.
Mstari wa 33, ambao kupitia imani walishinda falme, wakaleta haki na wakashika kilichoahidiwa, waliofumba midomo ya simba.
Who shut the mouths of lions. These are men and women who knew their battles well and which they fought by faith.
Hawa ni waume na wake ambao walijua vita vyao vizuri na ambazo walipigana kwa imani.
And that is very important to understand.
Na hiyo ni muhimu sana kuelewa.
That is why Paul later on said, 1 Timothy 6:12, fight the good fight of faith.
Ndio sababu Paulo baadaye anasema kitabu cha kwanza cha Timotheo 12, pigana vita nzuri vya imani,
Take hold of your eternal life to which you are called.
chukua shikilia mwishowe.
Finally, let me give you, by the way, do you know in this Bible, in the New Testament,
Nikupe. Unajua Biblia hii katika Agano Jipya
everything in the battles there, I see they were personal battles.
vita vyote navyoviona pale vilikuwa vya kibinafsi.
Jairus, Mark 5:22,
Jairus, Marko 5:22, anakaja kwa Yesu akasema, yeye alikuwa kiongozi wa sinagogi, lakini binti alikuwa anakufa.
comes to Jesus. He says, he was a synagogue leader, but the daughter is dying. So he comes to Jesus and what does he say?
Akakuja kwa Yesu akasema, Bwana, kuja unisaidie,
Master, come help me. My daughter is dying.
binti wangu anakufa.
On his way, he meets a woman with the issue of blood.
Akielekea akapata na mama aliyekuwa na shida ya damu, mama mwingine ambaye alijua kupigana vita vyake.
Another woman who knew how to fight her battle. She heard Jesus is coming.
Akasikia Yesu anapita, akasema ndani yake,
She said in herself, I will not tell anybody this problem.
sitaambia yeyote shida yangu, nitaenda na niguze pinde la vazi lake.
I will go and touch the hem of his garment. On the way, he meets The blind Bartimaeus.
Akiwa njiani Akakutana na kipofu Bartimayo, jamaa mwingine ambaye alijua kupigana vita vyake.
Another guy who knew to fight his battle. He was told Jesus is passing.
Akaambiwa ni Yesu anapita.
He opened his voice.
Akafungua sauti yake, Yesu, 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 nirehemu, nirehemu, nirehemu.
Jesus! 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 Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Turn to your neighbor, tell them, learn to fight your battles.
Learn to fight your battles.
Mwambie wachana na vita zetu.
Wachana na vita zetu zao, wachana.
Mwambie wachana na vita zao. Mwambie pigana vita zako.
Pigana vita zako.
Mwambie pigana na vita zako.
Pigana vita zako.
Jesus!
Yesu, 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 nirehemu, nirehemu.
Jesus! Jesus! Have mercy on me. Have mercy on me. Jesus never responded.
Yesu hakujibu.
Now let me show you the secret.
Wacha nikuonyeshe siri kilichofanyika.
What happened? How many are with me, by the way? When he saw nothing is working, he turned the story.
Wakati
Do you know what he says?
alipo akabadilisha, akasema hivi,
That's what he said. Son of David!
Mwana wa Daudi.
That was the bottom line.
Sasa hicho msumari kichwa ka
Hiyo ndio iligonga msumari kichwa. Son of David.
David.
Yesu akatuka, akasimama.
Stuka.
Ati nimesikia nini? Son of David.
David, mwana wa Daudi.
That is somebody who has a revelation of who I am more than anybody else.
Huyo ni mtu ambaye ana ufunuo wa mimi ni nani kuliko mtu mwingine yeyote.
That I have never heard anybody call me all this time.
Sasa kwa muda huu wote sijasikia mtu yeyote akiniita kwa jina hilo.
That is somebody who understands from the lineage of David, the Messiah was to be born and he would be called the Son of David. He recognizes me as the Messiah.
Huyo ni mtu ambaye alikuwa anajua ya kwamba kutoka uzao wa Daudi kulikuwa kuzaliwe Mesia. Ananitambua kama Mesia.
There is a level you go in your walk with God that make heaven to stand still and the case is won in your favor.
Kuna kiwango ambacho unafika katika muondoko wako na Mungu na inasababisha mbingu isimame na vita na kesi inakatwa kwa uzuri wako.
It makes everything in heaven to stand still so that your case may be dealt with.
Inasababisha kila kitu mbinguni isimame ili kesi yako iweze kushughulikiwa vizuri.
You have proved you are not just an ordinary man, an ordinary woman.
Wewe umethibitisha kwamba wewe si mme ama mke wa kawaida.
You are different.
Wewe ni tofauti.
Son of David.
Mwana wa Daudi.
Son of David.
Mwana wa Daudi.
Jesus said,
Yesu akasema,
who is that?
ni nani huyo?
He was told, it's another blind man.
Ni kipofu mwingine anakuaka huku, tunamsaidiaga pesa pale.
Hata ana nguo za madhabahu. Hata anakaa hapa. Hata tumemzoea. Hata wacha tumpelekee kitu anyamaze.
Anapiga kelele hivyo. Anyamaze.
He said, no.
Akasema hapana.
It's not about how he look.
Sio kuhusu vile anavyokaa, sio mavazi ambayo amevaa, sio kiwango cha elimu yake.
It's not the clothes he is wearing. It's not his level of education. There is something he has nobody else has.
Kuna kitu alicho nacho hamna mwingine anacho.
Son of David.
Mwana wa Daudi.
How many are with me? Do you remember the Syrophoenician woman? I love that woman. Just because I love that woman because of just that name.
Unakumbuka yule mwanamke
I feel good when I mention her name.
wa hiyo jina?
She has not told her name. We are not whether told she was Mary or Martha or Nancy. She is called in the Bible with her swag.
Swag.
Her swag name. The Syrophoenician.
Syrophoenician.
Wewe. Wewe. The
Phoenician
Syrophoenician woman.
woman.
Hey. Bwana asifiwe.
Sasa
The Syrophoenician.
huyo sasa pastor anasema
What did she do?
alifanyaje?
She came to Jesus.
Akaja kwa Yesu.
And she told Jesus, she was not a Jew.
Akamwambia Yesu, yeye hakuwa Myahudi,
She was from that place called Syrophoenicia.
alikuwa ametoka hilo taifa lenye hilo jina kali.
Syrophoenicia is close to Asia.
Sasa liko karibu na Asia, katikati,
If you are to follow that name, Syrophoenicia, it is near Asia.
ni kama ni karibu Asia huko.
And then she says, my daughter is dying.
Akasema binti wangu anakufa, njoo kuja umponye.
Come and heal her. Jesus said, woman, leave me alone.
Yesu akasema, mwanamke, hebu niwaache, wachana na mimi,
Leave me alone. Leave me alone.
wachana na mimi.
She said, no.
Akasema hapana, lazima ufanye kitu.
You must do something. Jesus said, no.
Yesu akasema hapana.
First off, hii ilikuwa imeendelea sana. And now Jesus thought to give her the blow that will make her quiet.
Sasa Yesu akaamua kumpatia neno ambalo litamgonga sasa anyamaze kabisa.
She said, number one, you are not a Jew.
Kwanza akamwambia wewe si Myahudi,
And you cannot take the bread of children and give it to dogs.
na mtu hawezi chukua mkate ya watoto apatie umbwa.
Why that is because according to the Jews, the Samaritans and other people who are not Jews, they were considered as dogs.
Kwa nini? Kulingana na Wayahudi, Wasamaria na watu wengine ambao hawakuwa Wayahudi walichukuliwa kama mbwa.
That is why the Bible says, and outside there will be the prostitute, whatever, the dogs, because they were the Gentiles.
Sasa umbwa ndo walikuwa wa mataifa, watu wa mataifa.
They were the people of the nations. The woman did not rest her case. Do you know what she said?
Yule mama hakunyamaza. Akasemaje?
Even the dogs, they are allowed to eat the crumbs that fall from the table when a king is eating his meal.
Hata umbwa wanaruhusiwa kula makombo yanayoanguka kutoka kwa meza wakati mfalme anakula chakula chake.
Allow me to eat.
Niruhusu nile.
Allow my daughter to eat the crumbs
Ruhusu binti wangu ale makombo
that fall at your feet. By then she was kneeling.
yanayoanguka kwenye magoti yako chini.
What did Jesus say?
Yesu akasema nini?
What did Jesus say?
Yesu akasema nini?
Alisema nini? Si mnakumbuka? I have never seen such faith, not even in Israel.
Sijawahi ona imani kuu jinsi hii hata katika Israeli.
And she said to the woman, woman, go your way.
Akamwambia mwanamke, mwanamke, enda zako, binti wako ataishi.
Your daughter will live. Turn to your neighbor, tell them, learn to fight your battles.
Learn to fight your battles.
How many have battles to fight?
Ni wangapi mna vita vya kupigana?
Sasa hii battle ya NASA na Jubilee, ya kwamba ukiamuka ni NASA na Jubilee, ukilala ni NASA na Jubilee.
NASA na Jubilee, wewe unaingilia. Unakula NASA, Jubilee. Ukifikiria ni NASA, Jubilee.
Wacha nikuulize swali. Utafanya biashara lini? Utapeleka watoto shule lini?
Utafikiria mambo yako lini?
Utasomea mitihani lini? Hiyo nyumba unataka kujenga utajenga lini?
Utajenga lini?
No wonder our politicians have taken us for granted.
Wanasiasa wametuchukulia wajinga.
We will not sing their song anymore.
Hatutaimba wimbo wao tena.
We will sing the song of the Lord.
Tutaimba wimbo wa Bwana.
I say we shall sing the song of the Lord.
Tutaimba wimbo wa Bwana.
Turn to your neighbor, tell them, I will sing the song of the Lord.
Nitaimba wimbo wa Bwana.
Tell somebody, I will fight my battles.
I will fight my battles in Jesus' name.
In Jesus' name. How many agree with me?
Hallelujah.
4 ways how to enhance your battles.
Njia nne.
Jinsi ya kukibisha kupata vita zako.
Njia kukimbia, kuharakisha.
Mungu aingilie kati kukupigania vita zako na upate ushindi. 1.
Ya kwanza,
If you remember, these are battles which are your battles, but you must fight them in the strength of the Lord.
hizi ni vita ambavyo ni vyako, lazima upigane kupitia nguvu ya Mungu.
You must know your God.
Lazima ujue Mungu wako.
4 ways or whatever that will help God to fight your battles.
Njia nne za kuboresha vita.
Number 1, you must love the Lord your God.
Penda Bwana Mungu wako.
You must hope in him.
Tumaini katika Mungu.
You must know him.
Lazima umjue.
You must know your God.
Lazima tumaini, jua, heshimu Mungu wako.
Trust your God. Hope in your God. Know your God. Honor your God. Daniel 11:32, those that do wicked against the covenant shall be destroyed. But the people that know their God shall become strong and do exploits.
Watu watakaojua Mungu wao watafanyika hodari na kufanya maajabu.
Number 2, walk uprightly.
Ya pili,
Walk with God in righteousness.
tembea na Mungu katika haki, katika njia nyoofu.
Righteousness.
Haki.
Psalm 18 verse 20.
Zaburi 18:20.
The Lord has dealt with me according, read it with me if you can, 1, 2, 3. The Lord has dealt with me according to my righteousness According to the cleanliness
The Lord has dealt with me according to my righteousness, of my hands he has rewarded
of my hands, he has done what? He has rewarded me. He repeats it in verse 24.
Anairudia mstari.
The Lord has rewarded me according to my righteousness, according to the cleanliness of my heart in his sight.
Bwana amenitunuku kulingana na haki yangu,
Everybody read that verse. 1, 2, 3. The Lord has rewarded me according to my righteousness, according to the cleanliness of my hands in his sight. Do you see that?
Unaona hiyo?
Listen.
Sikiza.
Righteousness will cause God to fight your battles.
Haki Itasababisha Mungu akupiganie vita.
Where there is no righteousness, you will struggle.
Mahali hakuna haki utang'ang'ana.
Righteousness will bring God's reward in your life.
Haki italeta thawabu ya Mungu maishani mwako.
Are you hearing me?
Unanisikia?
How many are hearing me? Bwana asifiwe.
Mnanisikia?
Righteousness.
Haki.
What is the word righteousness mean? It means right standing with God.
Ni ile hali ya msimamo ulio sawa mbele za Mungu.
That is why he said, according to the cleanliness of my hands in his sight.
Kulingana na usafi wa mikono yangu machoni pake.
Not before men, before God.
Sio mbele za wanadamu, mbele ya Mungu.
Remember, God sees your heart,
Mungu huona, hutizama moyo wako,
not you who you are.
sio wewe ni nani.
God deals with us according to our heart.
Mungu hutushughulikia kulingana na jinsi mioyo yetu ilivyo.
Can I pause there for a minute and say something?
Tulie pale kwa muda niseme kitu.
House of Worship and Healing.
Nyumba ya ibada na uponyaji.
Hear me.
Nisikieni.
We are a church that believes in righteousness.
Sisi ni kanisa ambalo linaamini katika haki.
We believe in walking with God in integrity of our heart.
Tembea na Mungu katika unyoofu wa mioyo yetu.
You must denounce life of sin.
Lazima ukataane na maisha ya dhambi.
And you must say, I want to walk with God in righteousness.
Na ni lazima useme nataka kutembea na Mungu katika utakatifu.
You must make up your mind.
Lazima ufanye uamuzi.
I don't want to indulge myself in a life of sin.
Sitaki kujihusisha katika maisha ya dhambi.
I don't want to live an immoral life.
Sitaki kuishi maisha ya usinifu.
I don't want.
Sitaki.
God, may you check my heart and my mind
Mungu, hebu tizama moyo wangu, mawazo yangu, na uniongoze katika njia za haki.
and lead me in paths of righteousness. Amen.
Amen.
And I'll give you two scriptures before I finish on that.
Na nitakupa maandiko mawili kabla nimalizane na hiyo.
Number one, Isaiah 55 verse 7.
Kwanza, Isaya 55 mstari wa 7.
Isaiah 55 verse 7.
Mstari wa 7.
Everybody read with me if you can. Let the wicked forsake his way, and the evil man his thought. Let him turn to the Lord, and he will have mercy on him, and to our God, for he will freely pardon. Amen. Give me Proverbs 29 verse 1.
Mithali 29 mstari wa kwanza.
Proverbs 29 verse 1.
Mstari wa kwanza wa Mithali 29.
What does it say? Everybody read with me. 1, 2, 3.
A
A man who remains stiff-necked after many rebukes will suddenly be destroyed without remedy. Read it again. A man or a woman who remains stiff-necked after many rebukes will suddenly be destroyed without
remedy.
In other words, haki utakatifu sio chaguo, ni lazima.
Na maneno mengine, Ni lazima.
Na kama unajua mienendo yako haijakuwa safi mbele za Mungu, anasema may you go back to God and repent, he will pardon you.
Atakusamehe. Rudi kwa Mungu utubu, atakusamehe.
But if you continue being rebuked and warned many times and you don't hear,
lakini kuonywa mara mingi na husikii,
you will suddenly be destroyed.
Utaangamia ghafla na hutapata dawa.
Yani utazimwa kama ile kataa. Unajua kuna ile koroboi. Unajua ile taa ilikuwa inawekwa blanketi na utambi ya blanketi na inakaa kwa kanini, alafu ina mkono ya kushika namna hivi, inaitwa koroboi.
Utambi yake ilikuwa unararua blanketi, unaweka.
Unajua hiyo taa?
Unaweka mafuta taa.
Ukitaka kuizima ilikuwa inafanywa nini? Ilikuwa inazimwa na namna gani?
Ikakataa unarudia, kanazimika.
Saa ingine kukiwa kako na nguvu sana, depending na utambi kiasi gani. Kana kunywa mafuta kana kata, kana Unaambia, kana angalia.
Kana kana kata, unarudi nyuma.
Kana angalia. Ai!
Sasa unaweka pressure kubwa.
Kanazimika mara moja
Utasimwa hivyo. Ukiendelea kuonywa na usikii, Mungu atakuzima.
bila kusikia.
Ambia mwenzako chunga usizimwe.
Chunga usizimwe.
Bwana asifiwe. How many are with me?
Amen. Amen.
But also let me pause a bit and make a very dangerous comment.
Lakini wacha pia nitulie pale nifanye usemi ambao ni hatari pia mno.
We have gossipers in churches
Tuna wambea watu wa udaku kanisani
whose work is to profile people they think they are not righteous and they are sinners.
ambao kazi yao ni kuwagawanya na kuwachagua watu ambao wanadhani kwamba sio wenye haki na ni wenye dhambi.
And they look at them, they say, this one's, oh, in this church, our youth are rotten, they are immoral, these people, they are like this.
Hawa wako hivi.
That spirit is from the devil.
Hiyo roho ni ya kutoka kwa shetani.
We don't have a righteousness that is made to measure righteousness, and you are not supposed to profile people that this one are sinners, we are righteous.
Hatunanga
You should never dare.
wewe hufai kuwagawanya watu kwamba yule ni mwenye dhambi, sisi ni wenye haki.
No, don't do that. This idea of people looking at churches, you say there is a church here called Mavuno. That church is full of prostitutes. Hao vijana wanaendaga huko manywele, hawajanyoa, wako na nguo, hao watu ni washerati wanaendaga huko. Wacha hiyo tabia.
Wacha.
Wacha hiyo tabia.
Wewe sio kipimo
Wewe sio mwenye umepewa kazi ya kupima ni nani mtakatifu na nani sio mtakatifu.
ya kupima.
Hiyo ni kazi ya Mungu. Hiyo sio yako.
Sio yako.
If you think you are more righteous than anybody else, what are you doing here? You are supposed to go home. Enda nyumbani.
Enda nyumbani mbinguni.
Here we are the church.
Hapa tuko kanisa, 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 mwili wa Kristo.
The church is the body of Christ. Na Yesu ana haja na mwili wake kuliko wewe. Kuliko we.
Wewe
Yeye ndiye alikufa akaosha watu na damu yake.
ya
Kwa hivyo wachana na watu wa Mungu.
Mungu atawashughulikia.
Hebu geukia mwenza mwambie jua zako.
Jua menya ciaku.
Mwambie wachana na watu wa Mungu.
Menya ciaku.
Mwambie neno la Mungu ndilo linasaidia watu wa Mungu.
Neno la Mungu ndilo linasaidia watu wa Mungu, sio wewe.
Mwambie sio wewe. Hii nitahubiri tena. I am going to go back to this because I have seen these things in the churches over the years.
Nitairudia.
People who profile people and they brand them as sinners.
Nimeona mambo haya makanisani, watu ambao wanachagua watu, huyu ni mwenye dhambi, huyu sijui anafanyanga nini.
That is not your work.
Hiyo sio kazi yako.
And I have no apology.
Na sina msamaha, samahani.
I have no apology.
Sina kuomba msamaha kwa yale nimesema.
I have no apology. This idea of people looking at some people, they say, oh, you know, in this place, kuna wamama ambao kazi yao ni kuiba wanaume wa wenyewe. Sasa wewe, mume wako aliibiwa na kama aliibiwa, aliibiwa wapi? Na aliibiwa na nani? Na kazi yako, watu wa ubea, watu wa midomo, msunguko, people who are idle talkers.
Watu wa kuongea umbea na wanafanya
And they make the church people to miss value of God. Na furaha inakosa ndani ya nyumba ya Mungu kwa sababu ya watu kuangalia wengine na macho mbaya. Sasa wewe ni nini? The other day they brought a young man in the TV. Walileta kijana ambaye manywele zile zinafugwa. Mnajua kuna manywele zinafugwa zinakaa vingine. Huyu jamaa amefuga manywele, ako na maburiburi kama 20, ako na ile nini imeraruka raruka, marongi zimeraruka, na anasema anaibaga nyimbo za Injili na yeye ni righteous mbele za Mungu.
Matatu maguo za kura
Wewe mwenyewe ukimwangalia unakosa righteousness wake. Na sasa hiyo injili ya kuangalia watu vile wamekaa, ili unasema huyu kulingana na ile manywele amefuga, ile nini amekaa, hakai righteous, hiyo lazima tuache.
waache.
Paul alisema hivi, we no longer know any man according to the flesh.
Hatujui kulingana na mwili.
Wacha kuchunguza watu kulingana na mwili. Chunguza watu kulingana na roho zao. Bwana asifiwe.
Amen.
But that is not a license to sin.
Lakini sasa hiyo sio leseni ya kufanya dhambi.
If you are here, you know you live in sin.
Kama uko hapa na unajua unaishi katika dhambi, wewe ni mwasherati.
Wewe ni muasherati.
Unakuja hapa msichana,
Usiku.
wewe msichana, alafu baada ya unapotea baada ya miezi 9 unaleta mtoto. Tukuja tu dedicate mtoto. Wewe mtoto ambaye hana hajulikani alizaliwa wapi. Wewe utazimwa. Hapo ndipo utafanya nini? Utazimwa. Na hutauliza mtu. My work and our work is to pray. And the Bible says our God is consuming fire.
Kazi. Mungu wetu ni moto ulao.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
How many are with me? Tell your neighbor, your work is to pray for the church and the people of God, but not to profile who is righteous and who is not.
Your work is to pray for the church and the people of God, and not to profile who is righteous and who is not.
Tell them that is not your business.
That is not your business.
Pigeni Yesu makofi kama mnanielewa. Nasema upiinua mikono, pigia Yesu makofi. Na nitarudia hii maneno. Hii nitaihubiri tena. Hii sijaachilia. Hapa nitarudi. Hii nitaihubiri.
Hiyo tutairejelea.
Bwana asifiwe.
Ehe.
I grew up in a village
Nilikokuelelewa kijijini.
where I used to see wazee wa kanisa wanapewa kazi ya kusuguka nyumbani kwa watu.
Ehe.
Waende wakaone ni nani righteous na ni nani anaenda kwa nani. Ha? Ala mtu anaitwa na wazee anasema jana ulikuwa kwa nani? Mlionekana kwa nani? Mlikuwa na nani? Mlikuwa mnafanya nini? Hiyo kazi ya ujinga na upuzi sio ile kazi tumeitiwa.
Hapana.
Amen.
Hapana.
It is Christ who saved us.
Ni Kristo aliyekuokoa.
Live according as you are called.
Ishi kulingana na vile ulivyoitwa.
Tell somebody, live according as you are called.
Live according to that as you are called.
What am I saying? How to fight your own righteousness.
Battles.
Righteousness will fight for you. Finally, let me give you one. Tithing.
Fungu la 10.
Tithing will fight your battles.
Fungu la 10 litapigana vita vyako.
Malachi chapter 3. Give me 10, 11.
Malaki 3 mstari wa 10 na 11.
Very fast. And I finish there. 1, 2, 3. Everybody read with me. 1, 2, 3. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house.
Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord.
Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not
See if I will not throw open floodgates of heaven with so much blessing you will not have.
open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. Go verse 11. I will prevent pests from devouring your crop, and the vines in your field will not cast their fruit, says the Lord Almighty. I like another one. I think it is KJ. It says, I see if I will not open the floodgates of heaven for you.
Uone kona kwamba sitakufungulia malango ya mbinguni kwako.
For you. For you.
Kwako.
For you. A blessing that you shall not have enough room.
Nikumwagie baraka ya kwamba utapata nafasi ya kutosha kuweka.
Now, turn to somebody in your neighbor, tell them, tithing is a tool for you to win your personal battles.
Tithing is a tool for you to win your personal battles.
Are you hearing me?
Yes.
Tithing works for who?
Me.
For you.
Fungu la 10 linatenda kazi kwa wewe, sio sisi.
Wewe, sio sisi. Sio sisi. Hawezi sema ya kwamba wazazi wangu wanatoa fungu la kumi.
La 10.
It's not about your parents. Tithing is a tool for God to fight for you.
Kutoa fungu la 10 ni chombo cha kusaidia Mungu akupiganie wewe binafsi.
Amen.
Amen.
How many are with me?
Hallelujah.
Lift up your hand and say, my Father, my Father, may you help me and teach me to fight my battles.
My Father, my Father, may you help me and teach me to fight my battles in Jesus' name.
In Jesus' name. Amen and amen.
Amen.
Amen. May God bless you.
Mungu akubariki.
May God see you through.
Mungu akuonekanie.
May God give you victory in your battles.
Mungu akupatie ushindi katika vita vyako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen and amen.
Amen.